Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na wazungumzia Young Africans, kesho watakuwa na kibarua kizito dhidi ya CBE ya nchini humo katika mchezo wa kwanza ugenini kabla marejeano hapa nyumbani kutafuta kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Yanga inahitaji ushindi katika mchezo huo ambao umepangwa kupigwa majira saa 9 alasiri kwa saa za hapa nyumbani. Kwenye line hapa tunaye meneja wa klabu ya Yanga Walter Harrison. Walter, kwanza kabisa mnaendeleaje hapo Ethiopia kuelekea kwenye mchezo wenu wa kesho?
No, tunamshukuru Mungu kwamba kila kitu kimekuwa sawa kwa kwetu sote, kwa maana ya timu ambayo tulitoka Dar es Salaam, lakini wachezaji ambao walikuwa kwenye majukumu yao ya timu za taifa wote wameweza kufika na tumeungana kwa pamoja. Jana tumefanya mazoezi yetu ya kwanza hapa, leo tumefanya mazoezi ya pili na kila kitu kimeenda sawa kwa maana ya upande wa maandalizi, na tuko tayari kwa ajili ya kesho kuweza kucheza na CBE, na mategemeo ni makubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kabla ya mchezo wa marudiano ambao utafanyika nyumbani Tanzania pale Zanzibar tarehe 21.
Okay, kwa sasa hapa Dar kuna jua na joto majira ya mchana. Hali ya hewa ipoje Ethiopia? Kwa sababu mchezo wenu utachezwa majira ya saa 9 alasiri, lakini Tanzania na Ethiopia hatutofautiani sana kwenye swala la muda.
Na hali ya Addis kwa sasa hivi ni baridi kiasi, lakini pia kuna hali ya mvua. Kwa siku ya jana tuliweza kuexperience hiyo. Kwa siku ya leo pia imekuwa hivyo hivyo. So kwa muda ambao tumepata kwa siku ya jana, kwa siku ya leo, kwa nusu siku ya kesho kabla ya mchezo ambao tutaipata, tunaamini kabisa itakuwa imetosha kwa kwetu sisi kwa kuweza kuclimatize na kuweza kuzoea hali ya hapa na mwisho wa siku kuweza kuingia uwanjani na kuonyesha kile kilicho bora kutoka kwetu. So tumeweza kufika hapa, tumeweza kuhakikisha tunafika hapa angalau kwa siku kadhaa kuweza kuzoea hali, lakini pia na watu wengine wakati. So hali ya hewa tumeikuta, tunaamini kwa muda ambao tumekaa tumeweza kuizoea vizuri na tutakuwa kwenye ya kuweza kucheza mchezo wa kesho bila kuwa na tatizo lolote la kusumbuliwa na hali husika.
Okay, Walter, labda kocha anasemaje kuelekea mchezo wenyewe, kwa sababu leo alikuwa kwenye mkutano na waandishi wa habari?
Ya, kikubwa ambacho kocha anakizungumzia ni kuweza kupata matokeo kwenye mchezo. CBE sio timu ambayo inajulikana sana, ambayo ina historia kwenye michuano ya Afrika, lakini kwa wao kuweza kufika hapa inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wana kitu. So tumeweza kufanya hivyo kwa maana ya kuweza kupata kidogo kujua nini ambacho wanaweza kukifanya, nini ambacho wanakifanya, na mwisho wa siku kuona nini ambacho tunaweza tukacapitalize kutokana na jinsi ambavyo wanacheza na kuweza kupata matokeo. So yuko very positive, ingawa pia tunaingia uwanjani tukiwa tunaenda kuwaheshimu wapinzani kwa kile ambacho wameweza kukifanya kufikia hatua hii. So we are very positive, we are very conscious na situation ya wapinzani wetu, lakini pia tuna matumaini ya kuweza kupata matokeo kutokana na ubora wa timu, kutokana na jinsi ambavyo tumekuwa na maandalizi kuelekea kwenye mchezo husika.
Okay, tumalizie labda unawaambia nini sasa wanachama, mashabiki wale lia lia kabisa wa Yanga Afrika na Watanzania kwa ujumla kuelekea kwenye mchezo huu?
No, ni kuendelea kuwashukuru wananchi ambavyo wamekuwa wakitupa support hata tangu tumeondoka, kwa kile ambacho wanakiona kinatokea Ethiopia, wamekuwa wakitupa maneno ya faraja, maneno ya kutu encourage kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, na sisi tunapambana kuhakikisha hilo linatokea. Kwa hiyo tunawaomba waendelee kutuombea dua. Sisi tayari tumeshafanya kazi kubwa kwa maana ya technical bench ya kuweza kuandaa timu, lakini pia wachezaji nao wameshaweka effort zao za kuweza kujiandaa vizuri na mchezo huu, na lengo likiwa ni kuweza kufanya vizuri kwenye michuano hii mikubwa ya vilabu barani Afrika. So waendelee kutupa support sisi ambao tuko huku na timu tunahakikisha kwamba tunafanya kila linalohitajika ili kuweza kuendelea kuwa na wakati mzuri na kuweza kupata matokeo mazuri, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kuweza kufanya vizuri zaidi ya ambavyo tuliweza kufanya msimu uliopita kwenye michuano hii. Kwa hiyo watu waendelee kutupa support, watuombee dua, na sisi huku hatutawaangusha.
Okay, asante bwana. Huyo ni Walter Harrison, meneja wa klabu ya Young Africans, tukizungumza naye moja kwa moja kutokea kule Ethiopia, ambako ametueleza namna Yanga wanavyojiandaa na mchezo huo wa kesho hapa nyumbani. Tutaufuatilia kuanzia saa 9 alasiri lunch time. Unaiangalia ila kula kabisa ili ushangilie vizuri ukiwa umeshiba.
Kwani kwa sasa hivi Yanga wananenepa bwana.
Ndio nasema kula kabisa ushangilie vizuri. Ushangilie ukiwa una njaa alafu utashangiliaje ukiwa una njaa?
Nikwambie kitu kimoja bwana Alex, kwa sisi tunaokaa kaumu kambi ya nyani kicheko mchana usiku majuto, Yanga sasa hivi jezi zao kwanza toka hiyo mechi zinachezwa kesho.
Yanga hawajawahi kuvua jezi kwa mashabiki wao.
Unaona bwana, wanabadilisha tu.
Ni kwanza moja ya klabu ambayo ina jezi ya aina nyingi tofauti kwa klabu zetu za nyumbani. Ina jezi yani aina tofauti tofauti. Si umenielewa? Yaani msimu mmoja mtu anaweza kamiliki jezi za Yanga tofauti tofauti 3 au 4.
Nakupata vizuri.
Sasa kama mtu alinunua kwa misimu mitatu mfululizo jezi aina zote zilizotoka, begi linajaa. Kwa hiyo mtu anaishi kwa kuvaa jezi za Yanga tu, anabadilisha leo hii, kesho kinachotokea ni ya msimu hii ya lini.
Kuna mtu yupo mjomba wangu anaitwa Azizi Anta, yupo Vise. Kila kitoka mwambie bwana kuna mpya. Kuna ile
Kwa hiyo klabu ya Yanga ni moja ya klabu ambayo ina jezi aina nyingi kuliko klabu yoyote nchi hii. Unajua hiyo?
Azizi Anta hata kwenye birthday leo kuna birthday hapo kwa mtu anaitwa Semeni Uchinjo, wao wameenda na jezi za Yanga. Yaani Yanga kwanza sehemu yote, hata misibani sasa hivi Yanga.
Kwenye mkusanyiko wote ukosi kuiona jezi ya Yanga.
Wewe ndio ndo hapo Dodoma.
Wanapokusanyika watu 20, ukiikosa jezi ya Yanga njoo uchukue hapa hela. Sababu watu wao wana proud club yao, wana proud kuvaa jezi yao mahala popote.
Leo na
Na jezi imependeza, lakini sio kwa
Ndio unasema, si ndio? Mimi sizungumze, nazungumza kwamba ndo mahala tafuta, yani kusanya watu 20. After, au nenda pale Kariakoo kwenye movement pale. Simama dakika 2 tu kama hajapita mtu aliyovaa jezi ya Yanga.
Alafu kose
Na mimi nilikuwa Kariakoo jana.
sema sasa hivi hawaikosi na jezi nyeupe ya Simba nayo inatembea sana,
Ya Simba inatembea sana.
Sasa hivi Simba sawa, si hizo game mbili zile. Sasa hivi nao wanajitutumua tutumua, lakini Yanga sasa hivi ni utamaduni wao.
Kwa sababu mashabiki wa Yanga wana utamaduni kuvaa jezi kabla ya kuelekea mechi, siku ya mechi na baada ya mechi.
Na kwenye mkusanyiko wa watu wote, kwenye msiba, kwenye sherehe.
Nyumba za ibada.
Sasa huko.
wanaingia nazo, wanagombana na mashehe.
Mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Yanga wakili msomi Simon Patrick ametoka hadharani leo mbele ya waandishi wa habari na kusema kwamba mchezaji Yusuf Kagoma ni mchezaji halali wa Yanga kwa mkataba wa misimu mitatu baada ya klabu hiyo kukamilisha taratibu zote za uhamisho wake kutoka Singida Fountain Gate FC, klabu ambayo alikuwa akiitumikia msimu uliomalizika. Wakili Simon ameonyesha mkataba, stakabadhi ya malipo ya ada ya uhamisho pamoja na tiketi ya ndege aliyotumiwa mchezaji Yusuf Kagoma ili atoke Kigoma kwenda Dar es Salaam kusaini mkataba, vyote hivyo vikiwa ni vithibitisho kuwa Kagoma ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga.
Baada ya maongezi hayo, uongozi wa Singida Fountain Gate ulipa masharti klabu ya Young Africans kwamba ili kusudi iweze kumnunua mchezaji Yusuf Kagoma itawalazimu Yanga ilipe shilingi za Kitanzania milioni 30. Baada ya kufikia makubaliano hayo, klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Singida Fountain Gate waliingia makubaliano rasmi ya kimkataba ya kumnunua mchezaji huyo aitwaye Yusuf Kagoma, na sharti la mkataba huo ilikuwa ni klabu ya Yanga.